Katibu wa UDA na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka amepuuzilia mbali mipango yoyote ya kumng'atua Waziri wa Afya Aden Duale, akisema kwamba wabunge wa Kenya Kwanza watazima hoja hiyo bungeni. Akizungumza katika hafla ya kuwawezesha waendesha bodaboda eneo la Matia, Kitui Mashariki, Musyoka alisifu Duale kwa hatua kali dhidi ya ufisadi katika mamlaka ya afya ya jamii.
Kuna watu sijui wanajiita Kenya Moja Alliance, wanapiga kelele ati wanasema, "Oh, we are going to impeach Duale." And for what reason? Because Duale is cracking down on fictitious fake institutions that are trying to siphon money from SHA, just the way they were doing with NHIF. Sasa mimi nashangaa kama Waziri Duale anajaribu ku crack down on the rot that was in NHIF. You remember wakati wa NHIF, the famous story of a hospital in Kikuyu, in Kinoo. Na hiyo hospitali ilikuwa inatibu watu wengi zaidi kuliko Kenyatta National Hospital. Hospitali kadogo hivi, kulingana na records ya claims, they were treating more than people were treated in the Kenyatta National Hospital. A case is known of a person ambaye alikatwa miguu sijui 50 times. Ndio pesa iclaimiwe, unaambia tukakata huyu mguu, tukafanya hii, wana claim pesa. Wanasahau the same person amekatwa, wanamkata tena mguu, wana claim pesa. And now we have a CS who wants to crack down on this. And nyinyi mnasema muta impeach yeye. Si mulete, tutaangusha, my friend. In fact, I'm telling Duale, wewe Duale, eh? Tafutana na hii ghost institution yote, hizi mahospitali yote ambayo ni ghost, ambao wanajaribu kuclaim pesa ya uongo. Tafuta yote ifungwe, yote, shut them down. Na sio kushut down all these beneficiaries. Na wale ambao wanajaribu kutafuta hii pesa kwa njia ya ulaghai, wote wawekwe ndani.
Msimamo huo uliungwa mkono na seneta mteule Tabitha Mutinda ambaye alitaka wamiliki wa hospitali walioshiriki katika ulaghai wakamatwe.
Na sasa naona Mheshimiwa Duale amepambana na cartels, amenyoosha, ametoa list ya hospitali bandia. Sisi tunataka kumwambia, yani yeye na ofisi yake, tuko nyuma yake, na ofisi ya DPP ichukue hatua, sio kufunga tu hospitali peke yake. Wenye hizo hospitali tunataka kuwaona wako ndani. Zile pia pesa wamekuwa wamelipwa kihatia, kinyume ya sheria, hizo pesa pia warudishe.
Jambo Safari Media, Aida Ngile.